Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Hamisi Kigwangalla amesema serikali itaendelea kushirikiana na taasisi binafsi zikiwemo zile za kidini na kijamii katika kuleta maendeleo endelevu. Akizungumza wakati wa kufungua sherehe za miaka 50 ya jubilee ya kuanzishwa kwa utume wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, Dr. Kigwangalla amelipongeza kanisa hilo kwa hatua yake ya kuanza kujenga hospitali ya kisasa ambayo itakuwa msaada katika wilaya hiyo. Dr. Kigwangalla ametembelea ujenzi wa hospitali hiyo na kuwaahidi viongozi wa kanisa hilo kwamba serikali itaendelea kushirikiana nao. Aidha, amesema kitendo cha viongozi wa kanisa hilo kutoa huduma ya malezi kwa vijana wadogo wa kanisa hilo ni njia mojawapo ya kuliandaa kanisa na taifa kwa ujumla kuwa na viongozi waadilifu hapo baadaye. Dr. Kigwangalla ameyataka madhehebu ya dini yawe ni mstari wa mbele katika kukemea maovu ili taifa lidumu kuwa na amani siku zote. Katika hatua nyingine, Dr. Kigwangalla amekemea vitendo vinavyoanza kushamiri ikiwemo baadhi ya watu kushabikia masuala ya mapenzi ya jinsia moja. Susan Mwilo, Mwananchi Digital.